Gavana wetu Susan Kihika.
Asante, asante, asante sana Mheshimiwa Gikaria, Your Excellency the President, Deputy President na mawaziri na our area MPs. Sisi tumefurahi sana leo kuwa na Mheshimiwa Rais hapa, si ndio hiyo? Na ni mara ya ngapi hapa? Mara ya pili. Ya kwanza alikuja akatembea, akaona vile kazi inaendelea about 1 year ago. Sasa amekuja na yeye ni kusema na kutenda. Mimi mwenyewe leo nimeingia kwa nyumba moja ya civil servant, askari polisi na familia yake. Nimeenda pale nikakuta ako na very beautiful 3 bedroom na watoto wake wako pale. Na sasa badala ya vile angekuwa analipa mortgage ya 77,000, sasa atakuwa analipa about 22,000. Sasa si hiyo ni maendeleo? Mimi naweza taka kuuliza Wakenya, if you don't want this kind of a project, what else should we be doing kama sio kazi kama hii? Si imesaidia hii area? It has grown the area. Tangu sasa hizi project zianze, vijana wetu wamepata kazi, and I can tell you, Your Excellency, wakati tulikuwa tunazunguka tukitafuta kazi ama kura, kila mahali tulienda wananchi walisema vijana wetu hawana kazi, wanakaa nyumbani na sisi, tafadhali saidia wawe na kazi. Na sasa tumepata ajira. Mheshimiwa Gikaria, I want to confirm to you, tumeongea na president, tukaongea na Waziri Murkomen, ile shamba kubwa pale ya Kenya Airport Authority, hapo pia Mheshimiwa Rais ametupatia 100 acres ili tuweze kujenga almost a whole city hapo na manyumba mingi sana, so that we can change the face of Nakuru in addition to factories and industries in that area. Kwa hivyo rais ako mbele ama hayuko? Si ako mbele? Na sasa wacha sasa ya mwisho niongee kidogo juu ya hizi makoti. Sometimes imekuwa too much. Kila president akijaribu kuendelea maendeleo, mtu anakimbia kotini, anapewa order, maendeleo inasimamishwa na koti. Kwani kweli hii ni ungwana kweli? Hata kidogo sio vizuri. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Your Excellency, endelea hapo hapo, kanyangia hapo hapo, let nobody delay your development agenda, na tusipate zile courts watu wanakimbia kotini, wanapata ex parte orders. Hata leo asubuhi nimeambia Mheshimiwa Rais penye tumepanda ndege yake pale karibu na State House imegrabiwa na mkora mmoja, akakimbia kotini na akapatiwa orders ati aendelee kuweka hiyo shamba pale penye president anapanda ndege. Hiyo inaweza kuwa ukweli kweli? So we cannot agree, Your Excellency. So we want you not to be intimidated. We want you to continue with the agenda of development. And I promise you that you will take Kenya very, very far. So thank you very much. Let me now invite my sister, the Iron Lady wa Murang'a, Mheshimiwa Alice Wahome, the CS wa Housing and Lands. Asante.
Asante sana. Wapi makofi mazuri ya gavana, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Karibu sana hapa Bondeni, mkiwa na Riggy G, our Deputy President. As the Minister for Lands and Housing, I want to confirm to you that the journey to do this housing project is on course. Your Excellency, asante sana kwa sababu mwaka huu umeonyesha serikali yote nguvu ya serikali kwa hii kazi ya ujenzi wa nyumba. Your Excellency, you have given us huge support. 600 units are here, Your Excellency. 1 bedroom, 1.5 million, 2 bedroom, 2 million shillings, 3 million, and then bedroom tatu ni 4 million. Your Excellency, kazi ya kujenga manyumba imesaidia the last 2 years vijana 3,000 hapa. Masaiti yako yote ya kazi ya housing, Your Excellency, tumekupatia rekodi na ninajua utatangazia wananchi. But I must respond to my society, the Law Society of Kenya, because I saw the president of the Law Society of Kenya, Your Excellency, yesterday with something he was calling mandamano. Your Excellency, the problem that I saw Even though he had called the lawyers, the person who was actually behind the demonstration is Stephen Kalonzo Musyoka na Wamalwa. Your Excellency, that defeats the purpose. Na sasa tumejua ni nani amekuwa akifanya hiyo maandamano, akifanya makesi kotini. We now are aware of the problem behind the scenes. Now it is not behind the scenes. I want to ask Kalonzo Musyoka to give me solution. I want to ask my president of the Law Society of Kenya to give me memorandum, to give me ideas about the housing levy. You know, Section 4, Your Excellency, mandates the Law Society to assist the government in administration of justice. We have not received any memorandum. We have not received any idea from the Law Society. And with that, Your Excellency, I want to say, Hinga and myself, ukisema tuende right, tunaenda right, tujenge nyumba. Your Excellency, I have my colleague Njeru here, Zakaria, ambaye si mnajua Zakaria? Mnajua Zakaria? Waziri wa maji. Your Excellency, wacha tu, unajua hapa ni nyumbani kwake, wacha aseme moja. Tuendelee na kazi ya manyumba, tuendelee na kazi ya kujenga.
Asante sana. Your Excellency, hapa niko nyumbani. Your Excellency, hapa nyuma pana estate inaitwa Kivumbini. Hapo ndio tumelelewa. Na I want to assure you, Your Excellency, in the whole of this town hakuna estate ambayo inakaa kama hii. Ni kweli ama sio kweli? So Your Excellency, this is a game changer, na inajua ya kwamba serikali yako itazidi kufaidi watu wa hapa hapa Bama. Najua wamepata kazi mingi hapa sana, na vijana pia tumeweza kupata ajira. Kwa hivyo nawahimiza vijana wote, wakati miradi kama hii inakuja, tujihusishe nayo ili tuweze kubadilisha maisha yetu na tuweze kuendelea. Asante sana, Your Excellency.
Haya. Kivumbini hamjambo? Hamjambo tena. God is good and all the time. Mnisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu ya Kivumbini, happy new year. Tuko na MCA wa area, ako wapi Sakwa? Kuja tu aseme jambo. 1 minute.
Wana Kivumbini hoye! Muko salama? Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, and the Deputy Riggy G, na my humble governor and my lovely governor, na area MP na all protocol observed. Niko na furaha kwamba rais katika administration yake hii ni mara ya pili ametembea hapa Kivumbini, na mara ya kwanza alitembea kufanya mkutano pale, na mambo ambayo tulizungumza yote akawa ameyasikia, na akasema kwamba hii affordable housing itaendelea kwa rate yake, na tena kukikuja na social housing ambayo pia inaweza accommodate watu wa chini kidogo, ulipe nyumba towards ownership, pia tutaikaribisha na mikono miwili, si sawa sawa? Na nashukuru pia katika hiyo nafasi, kabla nimalizie, nishukuru our governor ambaye amekuwa akihandle mambo kidogo kidogo, mambo imekuwa kwa mambo ya nyumba kidogo, na tumekuwa na mkutano na area MP, na sisi wote nawashukuru kwa sababu wameamua kufanya kazi na mimi hata kama mimi nilichaguliwa kama independent candidate. Pili, mimi natoka kwa minority community, lakini gavana wangu na mbunge hawajaiangalia hiyo, walinikaribisha na tutatembea pamoja, na nasema niko privileged na asante kwa wakaaji wote ambao wamefika, tutaendelea kutembea pamoja.